Yes, kwenye kila jambo huaga kuna side mbili, ya upande huu wa shilingi na upande wa pili wa shilingi. Mengi yamekuwa yakitokea kwenye industry ya Bongo Flava, lakini huwa tunapata kusikia upande mmoja tu wa shilingi na upande wa pili huaga hatupati nafasi ya kusikia, au either tunapata nafasi ya kusikia lakini hatuusikilizi na kuutilia maanani. Wakati wote tunafahamu muziki wetu wa Bongo Flava na wasanii wake wanafanya poa na unaenda mbali, kufikia hatua ya kwamba wasanii wanasaidizana kwenye majukumu, wanasainishana na wanafungua record label na mambo yanaenda. Lakini kwenye hizi record label kuna vipengele vya kusign pale, mikataba na nini pale unapoingia kwenye label na namna ya kutoka kwenye label, kuna vitu vingi vinatokea. Sisi tunachokiona tu kama watazamaji wa nje ni namna ambavyo watu wanaondoka kwenye record label, watu wanaondoka kwenye record label wakiwa na ugomvi, watu wanaondoka kwenye record label wakilipa pesa nyingi, namna ambavyo sisi tu tunasikia, lakini ile ambavyo inatakiwa iwe huaga hatupati hiyo nafasi ya kujua kwamba hivi ndivyo ambavyo inatakiwa iwe. Sasa mwenetu KILLY ametufungua kidogo akili za kawaida, kwa sababu wengi huaga hatufahamu hiyo mikataba imekaaje. Kwenye maongezi ambayo alikuwa akiyafanya kwenye moja kati ya radio, KILLY amesema kwamba ameelezea actually kiufupi namna ambavyo mikataba inakuwa kati ya msanii na record label. Kitu ambacho kimenishtusha ni kwamba kulipa bilioni 1 wewe kama msanii ambapo unataka kuvunja mkataba, lakini record label ikitaka kuvunja mkataba na wewe inalipa milioni 10. Design kama jambo limekaa mieyusho, lakini kwa sababu unakuwa hufahamu early unaposign ule mkataba, basi hayo ndio yanakukuta unapotaka kusign out. Though kwake yeye ilikuwa different kidogo, kwa sababu management ilitaka kuachana na yeye, sio yeye alitaka kuachana na management. Lakini baada ya kuangalia mkataba na kwenda BASATA na kufuata vipengele vyote, akaja kurealize hilo jambo. So kuna namna wasanii wetu wanapigwa kwa sababu ya kusign hiyo mikataba, either bila kufahamu lugha ambazo zipo kwenye mikataba, au wanafahamu lugha lakini hawaelewi exactly nini wanasign, au muda wa kusign wanakuwa tuna mawazo ya kusign. Huyu hapa mwenetu KILLY anatuchana ambacho amekiona na amekigundua kupitia BASATA na
Yaani haijafika hata asilimia ngapi? Asilimia 10 sijui. Kisheria inatakiwa ifike 10% kwa kile ambacho kimewekwa pale.
Kimefanyika.
I go by the name El Nino, the Garden Poison Voice. Hii ni Washa Data. Make sure msubscribe kwenye YouTube channel yetu Lokoma TV, lakini pia tu follow kwenye Instagram page pale Lokoma underscore, utakometisha kinyamwezi sana.